Just imagine umeamka asubuhi unakuta Coca-Cola inatumia rangi ya blue. Coca-Cola sio red, ni blue. Au Facebook sio blue, ni red. Au tu Airtel Tanzania inatumia rangi ya kijani. Au umekaa unaingia ingia unazunguka zunguka unakutana na Tigo inatumia rangi ya pink. Utajisikiaje? How do you feel? So hiyo inaitwaga color in branding. Kwenye brand kuna umuhimu sana wa kuchagua rangi au kutumia rangi. Rangi zinaamsha hisia fulani kwa watumiaji wa hizo brandi. Mfano, unaona rangi ya gold inatumia na kampuni kama Cobalt, Chevrolet, kuna kampuni nyingine Rolls Royce, kampuni nyingine. So gold ni sense of luxury. Kwa hiyo ukiwa unatumia rangi ya gold kwenye brand yako, ile inatengeneza sense of luxury. Lakini namba mbili, rangi pia zinafanya mtu anunue au asinunue. Rangi pia zinafanya mtu ahisi ni sahihi na invest au sio sahihi. Mfano, angalia mataasisi mengi yanahusiana na masuala ya fedha, miamala na kadhalika, utaona rangi wanatumia rangi ya blue. Just go and search, utaona tumia rangi kama ya blue hivi. Angalia PayPal wanatumia rangi kama ya blue. Angalia yote makampuni mengi yanatumia, unaona kama rangi ya blue. Rangi ya blue is all about horizon, knowledge, unlimited, alafu pia executiveness, ndio unaona rangi ya blue. Lakini pinki pia, pinki inahusiana na masuala ya femininity au pia masuala ya care, self care na vitu kama vile. Lakini kuna rangi nyeusi. Rangi nyeusi maana yake ni authority. Sasa wito wangu leo na nataka nikupe ni hivi. Angalia rangi unayoitumia wewe kwenye brand yako, alafu nenda kwenye Google, kaandika kwenye Google hivi color blue meaning in brands. Angalia tu color blue meaning in brands. Au kaangalie rangi, angalia tu rangi yako, nenda ka Google pale, angalia maana ya rangi yako, alafu angalia vile watu wanavyorespond kwako, ndio utaelewa rangi yako inamaanisha kitu gani. Lakini so far so good. Hebu Google rangi yako inamaanisha nini, alafu niambie kwenye comment hapa chini. Inawezekana wewe unauza nguo unamaanisha kansa. Ndugu yangu, hebu nenda ka Google afu niambie kwenye comment rangi yako inamaanisha nini. Until next time, usisahau Infinix Tanzania tumeshatoa simu zao mpya zinaitwa Infinix Note 30 series. Infinix Note 30 series wana simu ya kwanza inaitwa Infinix Note 30, Infinix Note 30 Pro, Infinix Note 30 VIP. La hii niloshika mkononi ni Infinix Note 30 Pro, ambayo Infinix Note 30 Pro hii ina uwezo wa kuchaji simu nyingine, ina uwezo wa kuchaji faster faster, ina inbuilt fast charging system ambayo yenyewe ukitumia cable yote inachaji faster tu, au ina haja kutembea na fast charge, lakini at the same time iko so efficient, ina bonge la kamera, storage ni ya kutosha and iko powered na JBL. Imagine muziki wake. Guys, stay safe until next time.